Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, like, share na comment kila habari tunayokuletea. Naam, habari tulizonazo siku ya leo ni kwamba mambo yamezidi kuwaka, mambo yamezidi kuwa moto katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunazungumzia katika zile harakati za usajili na yule mchezaji ambaye ni pasua kichwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambaye wanasema vilabu vyote karibia Tanzania na nje ya nchi vimekuwa vikihitaji saini yake, yani vikisaka saini yake ili aweze kuwapa huduma. Yani hiyo tunazungumzia mchezaji ambaye kikweli amebarikiwa kuwa na kila aina ya skills katika mpira, na hakuna timu yoyote au mshabiki yoyote ambaye hapendi kuwa na mchezaji kama huyu katika timu yake. Huyu si mwingine, tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba, ambaye wanasema mpaka hivi sasa haeleweki wapi ametia maguu, wapi ametia saini. Na katika taarifa zilizotufikia ni kwamba kuna kikao kizito kimeendelea kati ya Ibrahim Ajibu Migomba dhidi ya uongozi wa Dar Young Africans Sports Club wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Profesa Mshindo Msola. Wanakwambia kikao hiki kiliitwa cha dharura ili kuweza kumshawishi Ibrahim Ajibu aendelee kuitumikia klabu ya Yanga. Wengi wanasema kikao hicho lengo lake kubwa kilikuwa ni kuhakikisha kabisa kwamba kuangalia nini shida ya Ibrahim Ajibu, na ndio maana uongozi mzima, mzee mzima Mshindo Msola akiwa na makamu mwenyekiti wake Fredrick Mwakalebela waliona isiwe tabu, huyu ni kijana wao na wamemzidi umri na pia wao wamecheza soka inawezekana kuliko yeye, lakini hawaelewi nini kinamsumbua Ibrahim Ajibu ambaye mpaka hivi sasa bado hajajua hatima yake ni nini katika soka lake, ambalo kiukweli bila kumshauri, huyu ni kijana, bila kumshauri wanasema kiwango chake kinaweza kikapotea kama maji. Sasa kikao hicho wanasema kilikuwa ni kikao cha takriban masaa 2 ambacho walikuwa wanashauriana nini Ibrahim Ajibu anataka, maslahi gani Ajibu anataka na malengo yake ni nini, na wanasema kikao kilienda mwafaka. Mwisho wa siku Ibrahim Ajibu aliomba muda ili akajifikirie, ili aamue maamuzi yake sahihi, kwani anasema hata yeye mwenyewe hapendi ambapo soka lake linaelekea kokote kule ambako ye mwenyewe haelewi. Lengo la yeye ni kucheza mpira, na hivyo kitendo cha yeye kutokuwa mpaka hivi sasa kinamuumiza kisaikolojia. Na Ibrahim Ajibu alipoenda huko aliambatana na washauri wake ambaye pia nao walielezwa jinsi gani ya kumcontrol Ibrahim Ajibu ili aweze kuamua maamuzi sahihi kwa ajili ya mustakabali wa soka lake, kwani kiwango chake kinahitajika katika klabu ya Yanga, pia katika timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kama unavyojua timu yetu inazidi kuchabangwa, kwani hakuna wachezaji wale ambao wanaweza kufikia viwango vya Ibrahim Ajibu. Usisahau kusubscribe Vumbua TV kwa ajili ya habari zaidi moto moto.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.